Karibu tena kuitizama Gossip Unlock saa hii, sehemu ni moja tu, una subscribe lakini pia una turn on notification kengele kutokea kwetu GOSSIP Gossip Unlock. Twende sawa au vipi? Inawezekana umemiss sana zile vibe za Bi Mkubwa mamake mzazi na Diamond Platnumz akiwa na vibe na wajukuu zake hawa kina Tiffah Dangote pamoja na kina Nillan, bila kusahau Dylan na wengine kibao. Lakini kwa Tiffah watu wengi mmekuwa mna enjoy sana pale ambapo Bi Mkubwa ana show love, and you know that kwamba Bi Mkubwa anamkubali sana Tiffah Dangote, yani kama vile tu ambavyo babake mzazi anafanyaga Diamond Platnumz. Unajua Chibu alifunguka pia kwamba Tiffah ni mjukuu, ni mwanae kumlaze, ni mwanae ambaye anamwaminia sana, anamkubali ile kinomanoma, na hii baadhi ya raia kutokea kwenye mji wenye madisi kibao, yani Instagrama, wakaamsha kwao kwamba inawezekana Chibu akawa anampenda sana Tiffah kuliko wanawe wengine, lakini mshikaji amekuwa na balance sana shobo au vipi? Maana kuna time Aslay alisema alijifunza kubalance shobo, na ieleweke tu tunapozungumzia shobo, kuna shobo ambazo ni za msingi, alafu kuna zile shobo ambazo zinakuwaga zime excess kwenye maisha yetu ya kawaida. Lakini kwenye hili mshikaji wetu Chibu Dangote amekuwa akijitahidi kubalance. Anyway, leo Bi Mkubwa ameturudisha nyuma kidogo, siku ambazo alikuwa ana tabia ya kumposti sana Tiffah Dangote na kukawa kuna rawama kibao kutoka kwa wananzege kwamba Bi Mkubwa ni kama unampendelea sana Tiffah Dangote. But kwangu mimi nafikiri kama mjukuu wake hakuna ubaya kabisa ye kuzungumza kile ambacho anazungumza. And ugumu ni kwamba watu wamekuwa wakihisi inawezekana Bi Mkubwa ana mchango mkubwa sana wa kumfanya Diamond Platnumz apende mwanamke yeyote ambaye yeye anataka kuishi nao kwa huo muda, yani zile kwamba mama anaweza akakupangia eti umoe nani. Lakini pia tunakumbuka kwamba Chibu alifunguka kwamba mama yake mzazi hanaga uwezo huo wa kumpangia mwanamke wa kuishi naye kwenye life ambalo yeye amekuwa akilifanya siku zote. Yaani sijui kwa nini, lakini japo raia mmekuwa mnadai hivyo, na hizi ni tabia za kizamani, unajua zile eti kwamba Bi Mkubwa anaweza akakupangia, oya mwanangu, sasa hivi mimi nataka umoe Jenifa mtoto wa jirani, au Neema au Pendo mtoto wa jirani, lakini imekuwa haipo hiyo sasa hivi. Sasa hivi sisi tunajichaguliaga tu pale ambapo unaaminia ndo vile ambavyo unakuwa unafanya, unaoa na unakuwa unaishi naye, kwa sababu mwisho wa siku uko ndani ambaye anakwenda kuishi na hiyo pisi si Bi Mkubwa tena, ni wewe ambaye unakuwa umechagua kwa muda. Kwa hiyo Chibu Dangote hilo limekuwa halimuhusugi kabisa, and hii imekuwa inaleta vibe kwa Bi Mkubwa mamake mzazi Diamond Platnumz pale ambapo anaaminia. Leo ameposti picha kali ya Tiffah Dangote akaandika, nafikiri akaandika ni kichwa, yani kichwa cha Tiffah Dangote ni babake mtupu, unajua zile. And Tiffah pia ni mmoja kati ya wajukuu ambao wamefanana kinomanoma na Bi Mkubwa wetu na mzee baba Diamond Platnumz. Sijui unaweza ukapinga kwenye hili, na nikwambie tu pia kwenye siku hii ya leo, wakati sisi tuna celebrate pia kuhusiana na Pasaka, unaweza kuandika kwako hapo chini ukamtakia pia hata jirani yako Pasaka njema, ukavaibu pia na Bi Mkubwa mamake mzazi na Diamond Platnumz kwa kumtakia pia kila laheri kule ambako yuko yeye, and ukamtakia pia kila laheri mjukuu wake huyu Tiffah Dangote kwa yale mazuri pia ambayo amekuwa akiyafanya hapa Tanzania. And au vipi vipi ndugu zangu Waislamu, naamini huko sasa hivi ni vibe tu la hapa na pale, vibe la kwenda au vipi, mfungo unaenda fresh na maisha pia yanaendelea, kila kitu kimekaa poa and mwake mwake. Niseme tu pia unaruhusiwa pia kumtakia kila laheri Bi Mkubwa wetu mamake mzazi na Diamond Platnumz kwa vile ambavyo amefanya, akiwa amekuwa akikumbuka wajukuu zake, na hii inapelekea pia ukaribu wa Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz kuzidi kuichanua fulani hivi kwenye life, ili vitu vikae fresh tu kwenye mstari. Utakubaliana na mimi kwamba Bi Mkubwa amekuwa akijitahidi kubalance shobo. As I told you before, pia kupitia GOSSIP Gossip Unlock kwamba kubalance shobo ni kitu ambacho kinapendeza, and ujue kuna shobo za msingi afu kuna zile shobo ambazo zinatupotezeaga muda tu. Kubwa la leo ni hili, and nimeamua nikukumbushe pia na nihusike pia kwenye mchango wa Bi Mkubwa mamake mzazi na Diamond Platnumz kwenye kitu ambacho ameamua kufanya siku hii ya leo, au vipi vipi? Kwani kuna ubaya gani si tukizungumzia hizi mambo? And I'm happy pia cause leo ndio ile siku ambayo tunapasakiana hapa ndani.
Karibu tena ili Gossip Unlock. See you another time.